Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwanza nashukuru sana kwa kufika kwenu na tumewaiteni leo kama kawaida yetu kwamba tunataka tuzungumzie juu ya bei elekezi inayohusu mbolea aina ya urea, yani mbolea ya kukuzia katika msimu wa mwaka 2019 2020. Kama wote tunavyojua kwamba ili kuhakikisha kwamba tija ya uzalishaji wa mazao ya kilimo inaongezeka na tunakuwa na utosherevu wa chakula na lishe na ili kuhakikisha kwamba malighafi sahihi zinapatikana na za kutosheleza nchini kwa ajili ya viwanda vyetu, lakini pia katika kuhakikisha kwamba kilimo kinatoa mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu na mapato, na pia kuongeza ajira kwa Watanzania, na zaidi ya hapo katika kuhakikisha kilimo ndio inakuwa uti wa mgongo wa taifa letu. Sisi kama Wizara ya Kilimo tumeendelea na jitihada za kuwahamasisha wananchi wa nchi hii ya Tanzania kuhakikisha wanaendelea na matumizi sahihi ya mbolea za aina mbalimbali. Na sote kama tunavyokumbuka kwamba katika mkutano uliofanyika wa wakuu wa nchi za Afrika uliofanyika Abuja, Nigeria, ulipitisha azimio kuwa nchi zihamasishe wananchi, yani wakulima, waweze kuhakikisha wanatumia angalau kilo 50 za virutubishi katika hekta moja. Na hilo lilikuwa ni azimio ambalo tunafikiri kwamba lilitolewa toka mwaka 2006. Sasa ili kufikia hili, Wizara ya Kilimo imeendelea na jitihada hizi kuchukua hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba wananchi tunawaelimisha vya kutosha na tunawapatia kile kinachostahili. Na ili kufikia lengo hili, wizara yetu ilianzisha mfumo wa ununuzi wa mbolea kwa pamoja, yani ambao tunaita BPS, kwa lugha ya wenzetu ni Bulk Procurement System. Lakini pia tulichukua jitihada za kufuta kodi mbalimbali na tozo mbalimbali ambazo zilikuwa ni kero kwa wakulima wetu. Lakini zaidi ya hapo, tulianzisha utaratibu wa kusimamia usafirishaji wa mbolea kutoka maeneo mbalimbali, hasa kutoka kwenye bandari ya Dar es Salaam kwenda katika mikoa yote Tanzania nzima, na kuweka pia bei elekezi. Sasa tuliweka utaratibu kwamba katika utaratibu huu zipo mbolea nyingi ambazo zinatumika hapa nchini, lakini tukajiwekea utaratibu kwamba mbolea karibu takriban 5 ndio serikali itajihusisha na kuweka bei elekezi. Mbolea hizo ni pamoja na mbolea ya kupandia yani DAP, mbolea ya kukuzia yani urea, mbolea ya NPK, mbolea ya KEN na mbolea ya SA. Hili ndio bado tunaziweka kwenye utaratibu. Zinazobaki zingine, wafanya biashara wetu hapa nchini wanaendelea na utaratibu wa kupanga bei kulingana na soko lilivyo, kulingana na mahitaji ya soko yanavyoendelea. Sasa basi, kwa mujibu wa kifungu namba 4 kifungu kidogo cha kwanza U cha sheria ya mbolea namba 9 ya mwaka 2009 na kanuni ya 56 ya kanuni za mbolea za mwaka 2011 pamoja na marekebisho yake ya mwaka 2017, yani the Fertilizer Amendment Regulations of 2017, mbolea aina zote zinatakiwa kuuzwa kwa bei zilizopangwa. Nasisitiza, mbolea zote zinatakiwa kuuzwa kwa bei zilizopangwa na serikali, hasa hizi ambazo tunaziingiza kwa mfumo wa bulk procurement au mfumo wa ununuzi wa pamoja. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tumeweka hivyo, na ni lazima kila mmoja wetu na kila mtu yoyote anayefanya biashara ya pembejeo hasa mbolea azingatie hizi taratibu. Sasa basi, huwa tunatangaza zabuni, tunatangaza makampuni mbalimbali yanajitokeza, yanaomba nafasi ya kwenda kununua hizo mbolea kwa pamoja. Na mfumo huu kwa kweli toka tumeuanzisha umekuwa na tija kubwa. Kwa nini umekuwa na tija kubwa? Kwa sababu tumeona sasa mbolea zimekuwa zinashuka angalau kidogo, zimepungua.
Lakini pia gharama mbalimbali ambazo zinatokana na uagizaji huo zimeweza kupungua, kwa sababu sasa ukiagiza kwa pamoja ukasafirisha kwa pamoja, bei inapungua. Hiyo imetusaidia, na hii tunafikiri kwamba imekuwa na manufaa makubwa sana, kwa sababu tumeshuhudia kwamba mbolea nchi nzima karibu zote ambazo tunaziagiza kwa pamoja zimeweza kupungua bei kwa asilimia kati ya 6 mpaka asilimia 17 kulingana na umbali ambao upo, yani kulingana na mkoa ambako mbolea inakwenda. Lakini hali hii imekuwa kidogo inakuwa ni nzuri, na mbolea ambazo zimekuwa zinapatikana sasa hivi bei yake kwa Tanzania imekuwa iko chini ukilinganisha na bei ya dunia ambayo inatolewa na lile shirika la dunia la ufuatiliaji wa mbolea ambayo linajulikana kama AGUSA GmbH, ambao hao ndio huwa wanaonyesha bei za dunia zikoje. Hali hii imefanya sasa sisi tuone kwamba huu mfumo kweli una manufaa. Lakini pia huwa tuna monitor zile gharama za usambazaji. Mtakumbuka kwamba gharama ya kusafirisha mfuko mmoja wa kilo 50 kabla ya mfumo huu haujaanza ilikuwa inakwenda karibu takribani shilingi 23,000, lakini sasa zimepungua mpaka hadi shilingi 3,500. Kwa hiyo kidogo ina manufaa. Lakini tumekuja pia na mifuko mingine ya kilo 25, kilo 10, kilo 5 ili kuwarahisishia wale wanunuzi waweze kuhakikisha kwamba angalau sasa wananunua kulingana na kile wanachohitaji. Kwa sababu kama mtu anahitaji labda kilo 5, hana sababu ya kwenda kununua mfuko wa kilo 50. Sasa mjengeko wa bei ukoje katika utaratibu huu? Mjengeko wa bei ambao tumekubaliana ni kwamba ikumbukwe kuwa zaidi ya asilimia karibu 90 ya mbolea zinazotumika hapa nchini zote zinatoka nchi za nje. Tuna kiwanda kimoja hapa nchini mpaka sasa hivi ambacho kinazalisha mbolea, kiwanda cha Minjingu ambacho kiko kule mkoa wa Manyara kinazalisha mbolea, lakini asilimia 90 ya mbolea zote tunaziagiza nje. Na hapa ndio maana hata serikali imeweka utaratibu kwamba sasa hivi tunahamasisha wadau mbalimbali waje kuwekeza katika ujenzi wa viwanda ili tuweze kuzalisha sasa mbolea hapa nchini. Hii itatusaidia sana. Hivyo katika kutengeneza mjengeko wa bei, gharama mbalimbali huzingatiwa, hususan bei ya ununuzi katika chanzo, yani ile unakwenda kununua mbolea huko, tunaangalia chanzo chake, bei ni shilingi ngapi, gharama za usafirishaji wa mbolea hadi bandarini hapo ni shilingi ngapi, tunaangalia bima ambayo inalipiwa wakati unasafirisha ule mzigo, lakini tozo mbalimbali zile zinazotozwa na mamlaka za bandari pale bandarini. Kuna tozo zingine tulishaziondoa tulipofuta zile tozo mbalimbali pale kama za mionzi na nini tulifuta, lakini hizo TPA bado wao wanaendelea kuchaji. Kuna taasisi mbalimbali za udhibiti, gharama za vifungashio, kuna kufungasha, kuna usafirishaji hadi mpaka hadi kwa muuzaji wa rejareja. Sasa gharama zote hizo tunazizingatia wakati tunapanga bei elekezi. Kwa hiyo bei elekezi tunayosema sasa ni ile bei ambayo inaendana kila mkoa. Kama ni mkoa wa Mwanza tunasema hii ndio bei elekezi. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, bei elekezi inategemeana na umbali. Na kwa sababu inategemeana na umbali, kiwango tunachokuwa tumepanga hiyo ni bei ya juu. Maana yake wanunuzi hawatakiwi kuvuka hiyo bei. Wao wana uwezo wa kupanga bei yoyote ili maadamu iwe chini ya ile bei ambayo sisi tunakuwa tumeipanga. Na mtu yoyote atakayefanya tofauti na hilo anakuwa amekiuka zile taratibu zetu za sheria, na huyo tuna haki ya kumnyang'anya leseni na tuna haki ya kumchukulia hatua za kisheria, kwa sababu tumepanga bei elekezi, ndio ukomo wa juu kabisa ambao hutakiwi wewe kuvuka. Hivyo basi, kwa wastani tunasema kwa wastani gharama za kusafirisha mfuko mmoja wa mbolea wa kilo 50 kwa barabara ni shilingi 5,500 kama tutatumia magari. Lakini kama tutatumia TRC, yani treni, gharama zake maeneo ambayo treni inapita ni shilingi 4,160, na kama tutatumia Tazara itakuwa ni shilingi 4,600 kwa wastani wa kilomita 1,000. Maana yake kwa maneno mengine, mbolea kutoka Dar es Salaam mpaka hadi labda Tunduma ambao haizidi kilomita 1000, ina maana kwamba bei ya Tazara haitaki kuzidi hiyo. Au ukienda Mpanda au unapeleka Mwanza au Kigoma haitakiwi zidi kama hazizidi kilomita 1000. Kwa hiyo hiyo ndo hali halisi iliyopo. Sasa Mchanganuo wa bei ya mbolea kuuzia urea kwa mwaka huu ukoje? Sote tunajua kwamba katika soko la dunia bei za urea zinaonekana zimepanda sana ukilinganisha na maeneo mengine. Bei zimepanda. Lakini kwa sababu tumetumia utaratibu wa ununuzi wa pamoja, bei yetu imeweza kushuka angalau kwa kiwango kidogo. Na sisi tulipotangaza hii tenda, ushindani unaonyesha kwamba zabuni ilipofunguliwa tarehe 4 mwezi Julai mwaka 2019 ulionyesha kwamba bei ya mbolea ilikuwa imepungua ya kwetu kwa kutumia utaratibu kwa dola 7 tu kwa tani. Kwa ukilinganisha, yani dola 7 za Kimarekani kwa tani ukilinganisha na bei ya zabuni ya mwaka 2018. Kwa hiyo kidogo kuna kushuka kwa gharama ukilinganisha, lakini kule kwenye soko la dunia utaona zimepanda. Sambamba na punguzo hilo, pia tumefanya mapitio, tumefanya utafiti na kuangalia gharama mbalimbali, hizo nazo tumeweza kuzipunguza ili angalau kuleta unafuu kwa wakulima wetu na wale watumiaji wa mbolea ambao wanakuwa wanahitajika. Kwa hiyo kidogo bado mbolea zimeweza kushuka. Kutokana na ushindani huo, zabuni ya pamoja na utafiti tulioufanya sasa na kukokotoa upya bei ya urea imeonyesha kwamba kwa wastani bei ya mbolea ya urea itauzwa itapungua kutoka shilingi 57,482 hadi wastani wa shilingi 53,997. Kwa hiyo utaona imeshuka ukilinganisha na ile bei iliyokuwepo mwaka jana. Punguzo letu kwa upande wa urea sio kubwa ukilinganisha na DAP ilivyokuwa. Punguzo la hapa ni shilingi 3,485, sawa na 6% kwa mfuko wa kilo 50. Kwa hiyo hivyo ndivyo bei ambavyo imeshuka. Sasa basi, kutokana na hivyo, mfuko wa kilo 50 katika baadhi ya mikoa utakuwa unauzwa kama ifuatavyo. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo sasa hapa ndo pana magodown yote, mbolea ikifika inaingia. Kwa hiyo bei ya mwaka jana ilikuwa ni 48,500. Bei ya mwaka huu kuanzia tarehe 1 juzi, kuanzia tarehe 1 Oktoba ni shilingi 45,280. Kwa hiyo kuna punguzo la shilingi 3,220 kwa hapa Dar es Salaam. Lakini kwa Arusha mwaka jana bei elekezi ilikuwa ni shilingi 57,236. Bei ya mwaka huu itakuwa ni shilingi 53,722, sawa na punguzo la shilingi 3,509. Nikichukua Geita bei elekezi ya urea ilikuwa ni shilingi 60,124. Kwa sasa itakuwa ni shilingi 56,683. Punguzo itakuwa ni 3,440. Tukichukua mkoa kama wa Iringa, bei elekezi ilikuwa ni shilingi 56,443. Kwa sasa itakuwa kwa upande wa Iringa itakuwa ni 53,934, sawa na punguzo la shilingi 3,509. Tukichukua Manyara, bei elekezi ilikuwa ni shilingi 58,339, sasa itakuwa ni shilingi 54,830. Nikichukua labda Shinyanga, bei elekezi ilikuwa ni shilingi 58,996, sasa itakuwa ni 55,903. Lakini mkoa wa Songwe bei elekezi ilikuwa ni shilingi 59,360, sasa itakuwa ni shilingi 55,851. Lakini mkoa kama Rukwa ilikuwa ni shilingi 61,102, sasa itakuwa ni shilingi 58,378, punguzo la 2,724. Kwa hiyo hizi ni bei kwa ajili ya mfuko ule wa kilo 50.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics Nafasi 20. Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha sita, au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.